Abiria waliokuwa kwenye chombo cha majini kilichozama katika ziwa Victoria nchini Tanzania wanasubiri kufahamu hatma ya jamaa zao. Maafisa wanasema zaidi ya watu 130 wamekufa huku wengine wapatao 40 wakiokolewa. Kuna taarifa kuwa zaidi ya watu 200 walikuwemo ndani ya feri hiyo na imetajwa kuwa huenda ilikuwa imebeba abiria kupita kiasi. Mwandishi wetu Abubakar Famau anatuarifu zaidi kutoka Ukerewe.
Ni juhudi za kujaribu kuokoa maisha ya watu, lakini huku muda ukizidi kwenda, matumaini ya kupata watu wakiwa hai yanazidi kudidimia. Miili ya watu inaendelea kuopolewa kutoka ziwa Victoria.
Tuna imani kabisa swala la uokoaji tunaweza tukalimaliza leo, na huduma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenzetu tumewatendea haki yao, tumewastili. Tunataka tupange kesho mpaka kufika jioni tuwe tumeshamaliza.
Nchi kavu, umati mkubwa wa ndugu na jamaa wamekusanyika, wengi hapa wakisubiri kusikia iwapo wapendwa wao wako salama. Hapa ndipo kivuko cha MV Nyerere kilipoanza safari yake kabla ya kupata ajali ambayo imeleta mfadhaiko mkubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hili. Baadhi ya wakazi hawa mpaka sasa hawajui hatma ya ndugu zao.
Hapatikani laini zote, ila jana saa 5 aliongea na mama.
Taarifa nimezipata kupitia kwa kijana yake ambaye yuko kule kisiwani kule. Baada ya muda mfupi waliwasiliana na babake akiwa upande wa Bugorora, akimwelezea kwamba muda si mrefu tu atakuwa amevuka na hicho kivuko kuelekea nyumbani.
Nikawa nimepigiwa simu tena wakaniambia kwamba shangazi yako naye amefariki pamoja na baba yangu na mdogo wangu.
Ni kutokana na ukubwa wa janga hili, serikali imetangaza siku kadhaa za maombolezo.
Nimeamua katika kuomboleza hawa ndugu zetu tuwe na siku 4 za maombolezo sisi kama taifa kuwakumbuka wenzetu hawa, na maombolezo yataanza leo.
Ajali kama hizi si jambo geni katika ziwa hili kubwa barani Afrika, lakini usafiri wa majini ni muhimu kwa maisha ya kila siku katika maeneo haya, na wengi tayari wameanza kurejea ndani ya maji, huku hata shughuli za uokoaji hazijakamilika. Abubakar Famau, BBC, Ukerewe.
Naam, na sasa naungana naye Abubakar Famau akiwa huko Bugorora. Abu, nini kinaendelea kwa sasa? Najua kiza kimeshaingia.
Naam, Zuhura, kiza kimeingia, lakini bado simanzi ipo kwa wakazi wa maeneo haya, na katika muda huu ni jambo la kawaida kwamba kila mmoja atakuwa yuko nyumbani kwake amejipumzisha, lakini kwa wakazi wa maeneo haya siku ya leo sio hivyo kama tunavyotarajia. Ukienda pale katika bandari ya Bugorora basi lazima utawapata pale watu wamekaa wamejiinamia na simanzi wakiwa wanahuzunika baada ya kupoteza ndugu zao, jamaa na marafiki, na wakati huo huo wakiwa bado hawajui ni kitu gani kitaendelea, kwamba ni nini hatma ya watu ambao mpaka sasa hivi bado hawajapatikana licha ya wale ambao tayari washapatikana. Kwa hiyo ni huzuni, ni gumzo kila unapokwenda, habari inayozungumzwa hapa ni msiba ambao umetawala, kwa sababu kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao, familia moja wamepoteza watu watatu wanne, mtaa mmoja umepoteza watu labda 7. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa kweli, Bi Zuhura.
Shukran sana. Ni Abubakar Famau huyo akiwa huko Ukerewe. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.